Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida hapo tunamuona Buda akiwepo na wasichana wawili ambao wamemkamata kwa nguvu sana. Haijulikani tatizo ni kitu gani, lakini wanamuingiza chaka. Yaani wanamuingiza kwenye jumba moja bovu, sijui kitu gani kinaendelea huko ndani. Wahusika kuna Sharukani, kuna Buda, kuna Feti, kuna Lucy, kuna Gachu na wengine wengi. Inaitwa Wanaume Mbwa. Bwana, kama kawaida madirector hapo, kuna cameraman, kuna maproducer, majina kama alivyopita hapo. Inaonekana hapo kuna visichana viwili au vile vidada fulani vile ambavyo vinapenda kusutasuta watu hivi. Kuna design fulani ya madada hivi, ukiwaona tu wamevaa madera yao hivi, unajua kabisa hawa hawaeleweki. Sasa wakati wakiwa na chati kidogo, anaonekana bwana Buda amesogea sehemu ile ambayo wale wasichana walikuwa wamekaa. Buda akawasalimia, habari zenu? Wale wakajibu salama. Samahani, mimi nimekuja huu mguu wa kwenu, nina shida kidogo. Akamwambia haina shida, karibu karibu ukae na sisi hapa tuzungumze. Mwambia nashukuru sana, sijategemea kama mapokezi yenu yatakuwa mazuri kiasi hiko. Basi bwana Buda akawa ameshafika ile sehemu ya tukio, lengo haijulikani ni kitu gani, ndio tuwasikilize kitu gani kinaendelea. Bwana Buda akasafishiwa sehemu ya kukaa, akawa amekaa pale kama kawaida ana mwaga sera zake sasa. Na wale wasichana wako tayari kumsikiliza. Bwana Buda akaanza kujieleza, bwana, mimi nimekuja hapa, shida yangu kubwa ni kwamba nahitaji mkopo, nahitaji mnikopeshe pesa. Na mimi nimeambiwa tokea huko kwamba nyinyi ndio mnakopesha pesa, mnakopesha mkopo ule mkopo wa riba. Yani kwamba nikikopa shilingi 100,000 narudisha shilingi 150,000. Basi wadada akamjibu, ni kweli, ni kweli, sisi tunakopesha, kwa karibu sana. Jamaa akashukuru, asante. Basi mimi shida yangu nilikuwa nahitaji mnikopeshe shilingi 50,000, na shida nayo kidogo. Wale madada akamwambia basi haina shida, sisi tutakopesha 50,000, lakini malipo yetu ni nusu kwa nusu, kwamba ukikopa 50,000 unalipa 100,000. Basi Buda akakubali, akaona sawa, haina shida, mimi nitajipambania, nitailipa hiyo pesa. Basi wale madada akaingia mfukoni, wakampa pesa. Mawiki yakapita, yule bwana mkubwa akawa pesa hajairudisha. Nadhani tulionyeshwa kule nyuma wakati mwanzo kabisa wale wasichana wakiwa wamemkamata. Sasa hao wasichana kumbe tabia yao ni kwamba usipowalipa hela yao wanakufanyia ushenzi au unyama. Wanachokifanya wao wanajilipa. Nikisema wanajilipa si unaelewa, wanambaka mwanaume yani. Basi bwana mkubwa akawa amebakwa mchana mzima. Baadaye wanawake walipomaliza kumbaka wakawa wanampiga biti, wanamwambia swala la kuchukua pesa kwetu alafu then haurudishi marejesho ni swala ambalo sisi hatupendezewi nalo na tumekukomesha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kama unajijua hujui au huwezi kukopa pesa, usije ukakopa pesa kwetu. Na hivi tunakwambia huu ndio mchezo ambao tutakuletea mpaka hela yetu utalipa. Yaani maana yake tutakubaka mwanzo mwisho mpaka utakapolipa hela yetu. Kwa hiyo bwana mkubwa kiukweli alikuwa kwa upande wake aliona kama amedhalilika, amedhalilishwa. Alafu la pili aliona kwamba amebakwa. Hawa wasichana hawakutumia kinga, hawakutumia kitu chochote, kwamba ni rahisi kumwambukiza yeye maradhi. Umeona? Kwa hiyo jamaa akawa akaingia kwenye mtihani mkubwa sana, kitu ambacho kimemuuma sana sana sana. Basi lakini wanawake wakaendelea kumshambulia kwa maneno, akamwambia usije ukarudia tena. Sawa, unakuja unakopa pesa kwetu na tumekubaliana ndani ya wiki moja utailipa. Mwisho wa siku ukawa unatukimbia kimbia. Sasa hivi tumekukomesha na hivi tunakwambia tena, tukikudaka tena mara nyingine haujatuletea hela yetu, basi mchezo ndo huu, ni mwendo wa majumba mabovu tu. Tutakimbizana humu kwenye majumba mabovu mpaka kieleweke. Wanawake wakawa design fulani kama wanamsuta. Sasa wakati huo Buda anaonekana mtu wa kuchomoka, akachomoka bwana, kuchomoka akakimbia, ndo kama anavyoonekana hiyo, anatoka mbio hapo. Bwana huyu sio kweli, akaanza kumcheka huyo, anamzomea. Sasa wakati Buda anakimbia, kitu ambacho alichokosea, ameacha nguo zake. Kwa hiyo yani yeye alivyoondoka akaondoka vile vile na kichupi chake tu kile, au tuseme kibukta. Basi hawa madada wakasogea katika ile nguo, wakaanza kutizama sasa. Wanaangalia labda kuna kitu gani mule ndani, wasachi waangalie. Basi kando hivyo Buda yeye kafanikiwa kuchoropoka, na mchoropoko wake umesababisha ameingia hasara kuacha nguo zake zote.
Na wanawake walipokuwa na search mule ndani wamekuta pesa. Nadhani pesa ilikuwa kama shilingi 4,000. Wakaona wagawane hiyo 2,000 mbili, kama hela ya maji ya kunywa. Maana yake shughuli ambayo wameifanya hapo ilikuwa sio ndogo. Mtihani sana. Siku ikawa imebadilika. Imebadilika kama hivyo unavyoona. Anaonekana bwana Buda akiwa yupo na Sharu. Amekuja kutoa malalamiko yake kwa sababu inaonekana huu mchongo wote wa kwenda kukopa kwa wale wanawake, mchongo huu wote umetoka kwa Sharu. Kwa hiyo Buda anafanya kumlalamikia Sharu, bwana Sharu, kiukweli bora hii pesa ambayo ulitaka kunikopesha wewe ni bora hata ungenikopesha wewe kuliko ulivyonipeleka kwa wale madada. Wale madada kitu ambacho wamenifanyia kitu kibaya sana. Sharu akamwambia wamekufanyia nini? Wamekuibia au pesa umewapelekea hujawakuta, kuna kitu gani kimeendelea? Akamwambia bwana, mimi bwana kiukweli bwana hawa wanawake walinikopa shilingi 50,000 na katika kuwalipa ile pesa nikawa sijafanikiwa kuwalipa, maana wanadai 100,000. Lakini mwisho wa siku mimi nilivyokutana nao mara mwisho wamenifanyia ushenzi, wamenibaka. Sharukani, wamekubaka? Kashtuka, wamekubaka. Sasa kama wamekubaka basi hiyo sehemu panafaa kukopa. Sharukani kama kaingia tamaa, anaambia kama vipi na yeye akakope ili na yeye abakwe, maanake sio mchezo. Unajua unakopa afu bado haujalipa deni alafu unabakwa juu, yani maanake unapewa ofa juu ya ofa. Buda akaambia haiwezekani kitu kama hicho. Kwanza wale hawana usalama, ni wanawake ambao wanaonekana ni wanawake ambao wanajiuza uza au ni wanawake ambao hawajatulia. Sasa wewe leo ubako na wanawake design ile, huoni kabisa kama watakupa maradhi? Ukawa nabishana hapo. Lakini Sharu akamwambia wewe kosa lako ni moja, mimi nilikukopesha pesa kama unakumbuka, nilikukopesha shilingi 100,000 na mpaka leo hujanilipa. Alafu leo unakuja tena unataka nikukopeshe tena 50,000. Hiyo 50,000 mimi naitoa wapi kama hujanilipa? Lakini akijaribika kitu, ngoja nikunong'oneze jambo, hii jambo litakusaidia. Kwa hiyo katika kunong'onezana pale wakawa wamekubaliana fresh fresh, wakapeana 5, mambo yakaenda vizuri kabisa. Inaitwa wanaume mbwa. Bas naonekana sasa hapo Chuga naye kaingia kwenye mkono wale wanawake, inaonekana naye pia alikuwa anadaiwa. Baada ya show kumalizika, mara kurupu mwanamke wa kwanza anachomoka. Kidogo na mwanamke wa pili mbio anakimbia. Hatujui nini wanakimbia, kwamba wameua mule ndani au kuna kitu gani kinaendelea. Watazamaji tuangalie, naona bwana Chuga ametoka bwana. Ametoka Chuga, hajui cha kufanya. Chuga anaanza kutoa malalamiko yake. Mlijua mtabaka kama mlivyombaka Buda? Mimi namkonga baba. Mimi naitwa Chatembo. Mzigo tu mlivyouona tu wenyewe mmekubali. Umeona kabisa hili ni balaa. Kwa maana yake wanawake walikimbia baada kupigwa tukio na Chuga. Yaani Chuga anaonekana kwamba ana mguu wa tembo. Ni balaa tupu. Alafu tunapelekwa flashback, kumbe Buda alishawahi kumtafuta Chuga baada ya lile tukio kufanyiwa na wale wasichana. Kwa hiyo Buda anaonekana kwamba akimlalamikia Chuga kwamba bana, kuna wasichana mimi nimewakopa, lakini katika kuwakopesha nilitakiwa niwalipe, nikachelewa kuwalipa. Walichokifanya wamenifanyia ushenzi, wamenibaka. Chuga kaambia wamekubaka? Wamenibaka. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie nini bro? Bro ikabidi aseme tu kwamba bana, mimi msaada wangu mkubwa ninachohitaji mimi ni kulipiza kisasi. Sasa huu mchongo unaonekana huyu Buda alipewa na Sharu kwamba ili kuwakomesha wale wanawake inabidi yeye Buda amtafute Chuga au Gachu, amtafute ili amalize hiso. Kwa hiyo Buda alichokifanya yeye ni kumtafuta Gachu na kumwambia kwamba bwana, hii situation iliyonikuta mimi naomba wewe Gachu unisaidie. Na bila hiana, kwa sababu Gachu na Buda ni marafiki wa muda mrefu. Gachu akakubali kufanya ile tukio. Akakubali kufanya ile tukio, nadhani walilipana au kama alifanya for free hatuwezi kujua, lakini kwa kifupi Buda aliamua kupeleka kesi hii kwa Gachu ili aweze kusaidiwa. Na Gachu akapokea, kwa sababu rafiki mzuri ni yule ambaye ukiwa na matatizo anakusaidia. Maanake tumeona marafiki wengi ambao tunao mara nyingi wanahitaji wasaidiwe wao au kila kitu wafanyiwe wao, ila wao kufanya wao ndo na matatizo.
Wewe matatizo hauna. Umeshaona? Kwa hiyo hata marafiki pia ni marafiki wa kuangalia. Yuko rafiki ambaye anaweza kujitoa kwa ajili yako na yuko rafiki ambaye hawezi kujitoa kwa ajili yako. Na ukiona hajitoi kwa ajili yako, yuko sehemu anajitoa kwa ajili yao wengine. Maana unaomba kama sio rafiki yako basi ni rafiki wa mwingine. Kwa hiyo hilo ni funzo. Basi washikaji wakawa wamekubaliana, wampeana mikono tano fresh fresh. Kwa hiyo kumbe ule wote ulikuwa ni mchongo.